Okay bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya EC Finest, milango huu mzima kabisa wa afya na mpeni kopo kabisa, mambo na freshi, mambo enda balabala kama kawaida bwana. Siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Alhamisi tulivu kwelikweli katika siku ya tarehe 17 mwezi wa tatu katika mwaka 2022. Bwana, hii ni zaidi ya upendo kabisa kutoka kwa upande mzima wa meneja ama CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa Tembo Mboga wa Chitoholi pale Mtwara. Bwana, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wanamuziki ambao wanakuja kwa kasi kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii Tanzania, basi Harmonize amekuwa ni moja wapo, na tunawazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifanya zile back to back show, na pia tunawazi kabisa kwamba amekuwa akifanya zile back to back ngoma, yani kwa kila siku akitoa ngoma tofauti tofauti, ili mradi kunogesha ladha ya muziki na kukuza muziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Na utafahamu kwamba ni mwanamuziki ambaye amekuwa na ngoma nyingi kwelikweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022, ukizingatia kwamba wanamuziki wote wakubwa basi yeye ndiye amekuwa akiongoza kwa kuwa na ngoma nyingi zaidi katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna tamasha kubwa kwelikweli ambalo mtu mzima Harmonize ameliandaa kwa ajili ya wakazi wote wa jiji zima hili la Dar es Salaam. Tukumbuke wazi kabisa kwamba siku ya tarehe 12 mpaka kuamkia tarehe 13 mwezi ule wa tatu, tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa pamoja na timu yake nzima Konde Gang, walikuwa katika jiji zile zima lile la Dodoma. Tunawaza kabisa kwamba show hii waliita Serengeti Music Festival ambayo ilifanyika mitaa hile ya Dodoma, na tunawaza kabisa kwamba Harmonize alikuwa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na Ibra, alikuwa na Angela, alikuwa na Killy, alikuwa na Cheedy na wengine kibao ambao walikuwa ni watu washirishaji ama wasindikizaji katika show hiyo ya Serengeti Music Festival iliyofanyika mitaa ile ya Dodoma. Sasa mtu mzima Harmonize, hii ni ishara wazi kabisa kwamba kuna watu wamewekeza hela nyingi kwa upande mzima wa Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Nikukumbushe tu kwamba moja ya wadhamini wakubwa wa tamasha lile la Afro East Carnival ilifanyika mitaa ile ya Tabata Shule, siku ile tarehe 4 tarehe 5 ni katika maeneo ya Tabata Shule. Tunafahamu kwamba wadhamini wakubwa walikuwa ni Siki, www.siki.com, hao ndio walikuwa wadhamini wakubwa tamasha hilo, na ndio hao wamewekeza hela nyingi katika mwaka mpya kabisa 2022 kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Hivyo basi hao ndio wanampa nguvu mtu mzima Harmonize kufanya show back to back na pia vile vile kutoa ngoma back to back, ukizingatia kwamba ametoa ngoma nyingi na pia vile vile ukizingatia kwamba anazidi kufanya show nyingi kweli kweli katika mwezi huu wa tatu. Ukizingatia katika wanamuziki wakubwa watatu wa Bongo Flava, nazungumzia Alikiba, Diamondplatnumz na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Katika wasanii hao wakubwa watatu, basi hakuna msanii aliyemzidi Harmonize kufanya show nyingi katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa Harmonize alikuja na show hii hapa na pamoja na hii hapa mpya kabisa ambayo inaitwa Harmonize One Love Concert. Hii ni tamasha ambayo itafanyika katika mitaa yale ya Mlimani City katika jiji hili hili la Amos Makalla, jiji hili la Dar es Salaam. Hiyo ni siku ya tarehe 20 mwezi wa tatu katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Hivyo basi ukae ukijua kwamba siku ya tarehe 20 mwezi huu wa tatu usogee maeneo yale ya Mlimani City, na show hii itakuwa ni bure kabisa. Hivyo basi kwa wakazi wote wa Dar es Salaam wafike katika maeneo yale Mlimani City kupata burudani katika timu nzima hiyo ya Konde Gang. Hivyo basi Harmonize atakuwa peke yake, atakuwa na udhamini mkubwa wa timu yake nzima ya Konde Gang. Hivyo basi atakuwa na Ibra, atakuwa na Angela Black Angel, atakuwa na Killy, atakuwa na Cheedy na wengine kibao ambao watakuwa washirishaji wa kwanza ama watumbuizaji wa kwanza katika tamasha hilo la One Love Concert. Bwana, hii ameita One Love Concert ikimaanisha kwamba ni tamasha la kudumisha upendo katika nchi hii ya Tanzania na pia vile katika tamasha hili la Bongo Flava. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ana chuki na wala ana choyo katika gemu hili la mziki wa Bongo Flava. Ndio maana amekuwa akishirikisha tofauti tofauti na pia vile vile amekuwa akipata madini tofauti tofauti katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, katika tamasha hili ataperform nyimbo takriban 58. Ataperform nyimbo ya kwanza ambayo itakuwa ni Aiyola, nyimbo ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kutoka timu nzima ile ya WCB na kuanzisha Yake nzima ya Konde Gang, basi ataanza na hii hapa ngoma ya Aiyola. Hivyo basi wote wakae wakijua kwamba Aiyola itakuwa akiperform live kabisa katika siku hiyo tarehe 20 mwezi wa tatu katika maeneo yale ya Mlimani City katika jiji hili la Dar es Salaam. Na pia vile vile atamalizia ngoma ambayo inafanya vizuri kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava, na ngoma ambayo imetoka tarehe 12 mwezi huu wa tatu katika mwaka huu kabisa 2022, na hii si ngoma nyingine bali ni Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa ngoma zake hizi zote kuanzia moja Aiyola mpaka nyimbo ya 58 Bakhresa. Lakini kwa upande mzima wa albamu ataperform albamu mbili tu, ambayo ile albamu ya Afro East na ile albamu ya High School. Bwana, ukizungumzisha nyimbo hizi na albamu hizi mbili utapata takriban ngoma 58 ambazo atakuwa akiperform live kabisa siku hiyo tarehe 20 mwezi huu wa tatu katika maeneo yale ya Mlimani City. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba mataifa mengi na wadhamini wengi na wawekezaji wengi wa game hili la muziki wa Bongo Flava wameona fursa nyingi inapatikana katika upande mzima wa Konde Gang na mtu mzima huyu Harmonize. Ndio maana amekuwa akitia hela nyingi ili mradi kuburudisha na kupata faida nyingi kupitia muziki huu wa Bongo Flava kwa kupitia msanii huyu ambaye ni Harmonize, Konde Boy, kipenzi cha watu katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni mengi kweli, kuzingatia kwamba EP ya Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz 4 ama First of All ipo tayari kabisa na inafanya vizuri kweli katika upande mzima wa Bongo Flava, lakini kama sasa hivi imekuwa kama haifanyi vizuri kwa sababu Harmonize amekuwa akifanya mapinduzi ya game hili la muziki wa Bongo Flava, na ndio maana amekuwa ikionyesha wazi kabisa EP hii ya mtu mzima Diamondplatnumz 4 ama First of All kulegealegea sokoni ama kulegealegea katika mitandao ya kijamii na watu kubezi sana katika upande mzima wa Harmonize Konde Boy, jeshi la Jabir Bakari Tembo kutoka pale mbuga ya Jitoholi Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 tutaona mambo mengi kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava, au ukizingatia kwamba Harmonize amepanga kila mwezi kuachia track, kila mwezi kuachia ngoma, kila mwezi kuachia song mpya kabisa, ili mradi wasikilizaji wasichoke kumfuatilia Harmonize na pia vile vile waweze kupata ladha tofauti tofauti ya muziki tofauti tofauti katika kila mwezi kutoka timu nzima ile ya Konde Gang. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize ana track nyingi ama ana song nyingi, ana nyimbo nyingi katika track zake ama katika banka lake ama katika store yake za nyimbo. Ndio maana amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba yeye ndiye mwanamuziki ambaye ana ngoma nyingi na pia vile vile ni mwanamuziki ambaye ana kolabo nyingi kwelikweli katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kwamba kikubwa ni tamasha hili la Harmonize One Love Concert lililofanyika mitaa ile ya Mlimani City siku hiyo tarehe 20 mwezi huu wa tatu. Fika hapo upate burudani zote za kutosha kutoka timu nzima ile ya Konde Gang. Dondosha comment yako kwenye comment section tuambie wewe unatoa maoni gani kuhusu tamasha hili la Harmonize la One Love Concert, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.